Asante yangu tena naelekeza kwa wageni wetu waheshimiwa pamoja na wateule wote ambao wamefika katika eneo hii ama bunge letu la mwananchi Jacaranda. Mimi sitasema mengi kwa sababu kawaida ya Waafrika mgeni akifika, mgeni hupewa heshima zake, na huenda nikasema mengi nikashtukia nimefichua siri yetu ambayo mgeni hafai kujua. Hata hivyo, mgeni hapa hatuna siri kubwa sana ambayo hupasi kujua, kwa sababu sisi ni sauti ya wananchi, na kama sauti ya wananchi kuna yale ambayo lazima tuyanene. Kwa sasa mioyo yote, makanisa yote na malaika wote wa mbinguni wanakesha na kufunga na kumwomba na kumsihi Mwenyezi Mungu ashushe rehema zake kwake mzee wetu mpendwa Raila Amolo Odinga ili akanyakue kiti ya uwenyekiti wa bara la Afrika. Mimi ninapozungumza na Mungu namwambia Mwenyezi Mungu amuongeze na hekima na ujasiri ule ambao alikuwa nao ya kuonyesha serikali hii njia, kwa sababu serikali hii imepotokwa na ni kwa muda tumejaribu kuona kunyamaza kwake. Hatujui amenyamaza kwa sababu ameshikana katika mambo ya Kiafrika, lakini serikali hii kwa hakika na kwa kweli mwananchi wa chini wa kawaida hana lake. Nimesikia naibu wa spika akizungumzia wale ambao wanalipwa payslip and whatever. Juzi naona viongozi kadhaa wameanza kupigania siasa ya 2027. Mimi wimbo wangu na ombi langu, na hii nitaisema mara kwa mara, 2027 bado. Tulieni. Wakati kipenga cha siasa kitapulizwa, anzeni siasa, lakini kwa sasa hivi fanyeni kazi, kwa sababu ni kama mumesahau ni kwa nini wananchi hawa watukufu wa Kenya waliwachagua. You are eyeing for governorship, you are eyeing for presidency, you are eyeing for MP, you are eyeing for the next MCA, yet katika mlango 10 uliochaguliwa kuna kazi unafanya. We as Kenyans are looking at you and we are seeing you with our deep eyes. Ngoja 2027 ikuje. Hiyo ubunge ambao unataka tu tukuangusha asubuhi na mapema, we piga tu kelele, sijui nani amepewa mkono, nani hajaungwa mkono. Tunakusubiri. Kosa kufanya kazi. Tunalia kwa sababu wewe kama mwananchi mahali uko unapaswa kusikia kwamba mbunge wako anafanya kazi. It doesn't require a poll to be held somewhere. Sijui utafiti gani ilifanywa ndiposa wewe ukaambiwe wewe nambari moja kwa kufanya kazi. Fanya kazi yako, sisi wananchi wenyewe we will rank you. We will rank you and we will vote you without those polls that are being posted left, right, center, the social media. Can you please, you leaders, for work for your people? Secondly, we elected you to work. So when you are working, you are just doing your responsibility. Ni kama mwanaume wewe mwanamke umpee mimba alafu uanze kutembea kijiji yote ukitangaza kwamba ni ulimpea mimba. Kazi yako ilikuwa gani? Kwani ni sister yako ulikuwa unalala na yeye? So you leaders, stop playing with us cards. Stop singing for us things that you are supposed to do. Ukilisha mke wako ni haki yako kumlisha huyo mwanamke. So it is our right wewe utufanyie kazi.
Yeah.
So being number 1, being number 2, being number 3 and number 37 have got nothing to do with us. Can you please work for us? Secondly, hii ni ombi kwa serikali. Hapa Jacaranda tuna wasomi walimu ambayo wamehitimu. Hapa mbeleni, kesho kesho kutwa mtondogoo, walimu wanachukuliwa. Tunaomba serikali, kwa sababu vijana wetu hawa hawana mtu wa kuwashika mikono, hawana mtu wa kuelekeza ama wa kuchukua makaratasi yao. Ni mara miaka na miaka wametama, wamekuja kwa hizi ofisi za TSC kuleta makaratasi yao, lakini the Kenyan system, kama hakuna mtu anakujua haupati kazi. Tuna walimu hapa, tuna madaktari hapa, tuna watu ambao wametimia katika nyanja tofauti tofauti, lakini wanakosa kazi kwa sababu nobody knows them. Mimi ni kwa miaka nimetembea hapa, nimeona watu kadhaa hapa Jacaranda. They are ready to die for politicians. They die, They fight their fellow citizen because of a politician. Lakini ile maisha nilimwona miaka 5 imepita, saa hii kiongozi wake amekaa kwa uongozi zaidi ya miaka 5, miaka 7, maisha yake iko pale pale. Je, ni mabadiliko gani hawa wana viongozi wanasema wanafanya? If I see tomorrow politicians giving our youth job opportunity ili wajiendeleze, tutafurahia. But you know one problem, Kenyan politicians hawataki kupea vijana wetu kazi kwa sababu next time wakiitisha huenda maandamano, wakikuja siasa hakuna mtu ataenda pale kwa sababu vijana watakuwa tayari wanafanya kazi yao. But I want to challenge you. Ask yourself, should we be coming to your offices to beg for handouts or should we be employed somewhere that we are able to feed our families independently? Hata wewe utakuwa kiongozi wa kufurahia. You know, this politician never waste their time in Karen. Mtu anasema hufai kuendelea. Si Karen wanapiga kura? Si wameendelea? Mbona Soweto hapa Lower Savannah, Embakasi East na hizi vitongoji duni zote wasiendeleze? Kwa sababu serikali inatoa pesa. Unaniambia sijui mbunge wako amefanya kazi. Ni haki yake kufanya kazi kwa sababu pesa hizo ni pesa zetu na tuko na haki, upende usipende, utufanyie kazi. Na kama haufanyi kazi, 2027 inakuja, tumejanjaruka. This time hatutaki wananchi wapotoshwe. Na wewe mwananchi ambaye umesimama hapo, kabla uamuke saa 12 uende ukamchague kiongozi, jiulize kiongozi huyu ana nia gani na wewe. Jiulize kiongozi huyu ana nia gani na wewe, kwa sababu hata Mungu anasema tuenezeane ukweli, tusije tunafurahia mtu wakati anakupea shida alafu anakuja na kutoa kwa hiyo shida. So me, my request to common mwananchi, it is high time tukumbuke uchaguzi tunafanya kwa viongozi wanaofaa, bila kuangalia kabila yako, bila kuangalia anatoka nawe wapi, bila kuangalia 2,000, 5,000 yenye amekupatia. I really sympathize for some of our bunge members. Kuna watu wako tayari kukukunjia ngumi kwa sababu kuna politician alimtumia 5000, but ukiangalia maisha yake ni ya nyumba ya mabati hapa Soweto. They have never changed. Kindly let's vote, let our politics be mature politics, let's correct these leaders whenever need be. Nikimalizia viongozi, mimi nawakaribisha. Nasikia hapa baina yetu kuna makasisi na wanasiasa wale wameteuliwa na Mungu. Tunawaomba ya kwamba mnapoenda, nilisikia Moshi wana wakisema tufunge, mtusaidie kufunga. Huenda ule upako Mungu atawasikia zaidi kutuliko sisi hapa chini. Neema hii mtuachie hapa, na mnapoomba baba achukue kiti ya AU, musisahau kuomba wananchi hawa Mungu awafungue akili ili wanapoenda kwenye debe wasipige kwa sababu ni six piece, wasipige kwa sababu ni ODM, wasipige kwa sababu ni UDA, bali wachague kiongozi bora, sio bora kiongozi. Na hayo mengi yote nimewachosha sana. Asanteni na Mungu awabariki. Viongozi wangu nawakaribisha.
Oh, yeah.
Bwana Ogonda, aspiring MCA. Vijana kama hawa, asante sana, asante sana.